Wapi? Kama hawakuguswa pia walipaswa washtakiwe, maana walitia usumbufu kwenye maisha yetu, walituumiza tusiokuwa na hatia. Nilidhani walipaswa washtakiwe, lakini kwa kuwa wachungaji wangu wapo, wazee wangu wapo, mashehe mpo, mlisimama na mimi mwanzo mwisho, na mnajua zile kesi mahakimu tulikuwa tunalipa mamilioni ya pesa, mawakili, not mahakimu, mawakili waliokuwa wanatetea kesi ya jinai, mawakili wanaosimama jopo walikuwa 7, ilikuwa mamilioni ya pesa. Mtu yule kwa sababu ya chuki za kibiashara, baadaye za kisiasa, ameharibu image yangu dunia nzima. Watoto wadogo wananiangalia mimi, wananihukumu kwa mabaya. Bado nitarudi kwenu, kwa wazee wangu, kwa mashehe, kwa wachungaji. Na mchungaji, jana ulikaa na mimi kwa muda mrefu, ulikaa na mchungaji masaa 2 akisikilizia maumivu nilionayo, akaniambia twende tukamshukuru Mungu, lakini tuna kazi ya kuwasamehe. Kaambia mchungaji, ni kweli kiroho tuna kazi ya kuwasamehe, lakini kimwili moyo wangu unavuja damu. Endelee kuombea huu moyo upone, maana naamini unaweza. Maana nilikuwa najiuliza, miaka 30 jela kwa mtu ambaye anakusubiri hotelini kwako, anasema kazi hii niliopewa mwezi mzima na kusaka sikupati, aliyenituma ananilipa shilingi 100,000. Really? Unatoa roho yangu kwa shilingi 100,000? Kwa kuhitimisha, wazazi wangu, tuwaombee viongozi wetu, tumwombee Mheshimiwa Rais. Mimi ni mbunge tu, mtu mdogo mno. Je, Mheshimiwa Rais wetu anapitia majaribu mangapi? Anazushiwa mangapi? Anaumizwa na mangapi? Mimi nimetikiswa tu, ni tawi limetikiswa, moyo ulishalipuka, asubuhi naamka macho yamevimba, muda wote sijielewi, nikitembea kama narudi, nasimama katikati nauliza hivi leo naenda wapi? Alafu watu wanakula maisha tu. Mimi nilidhani wanapaswa wale watu washtakiwe, lakini kwa kuwa sijawahi kufanya jambo lolote bila mwongozo wa viongozi wa dini, wazee wa mila, wachungaji wangu na ninyi wana Babati, itoshe kusema siku ya leo nimemshukuru Mungu, nimepunguza zaidi ya asilimia 99 ya maumivu ya moyo wangu siku ya leo. Lakini kwa kuongea maneno haya ili ninyi mkajua kwamba kumbe kuna comedy ilifanyika, imenisaidia mimi ku offload, kutoa huu mzigo ambao nilikuwa nikitembea nao. Wengine wakati nataka kusema haya leo, asa mheshimiwa mbunge, ya mambo yalishapoa, kwa nini unataka kuyaamsha? Nikamwambia yalipoaje? Yalipoa kwa Paulina kuonekana mwenye hatia. Yalipoa kwa Paulina kuonekana nimekatili watoto wa watu. Yalipoa wakati mwingine wengine wakiniimbia nyimbo za ukatili wakijua tunamlenga Paulina. Lakini si kweli. Nasubiri wazee na mashehe wanipe mwongozo. Wakiniambia Pauline usiwashtaki, sitokwenda mahakamani. Wakiniambia nenda kawashtaki kwa sababu ulitumia gharama kubwa na wakusafishe wakulipe fidia. Na unafahamu kumchafua mtu ni mabilioni ya pesa kumsafisha. Wakinipa mwongozo, wao unasema achana nao, hujapitia, subiri upitie ndio utajua. Mimi nasubiri mwongozo wa Wanababati. Kuanzia leo nimemshukuru Mungu, nimetoa ya moyoni. Ninyi mtachanganya akili za kuambia na hizi nilizowaambia, na Mungu wa mbinguni anashuhudia haya ambayo tumeongea kama ya kweli au sio ya kweli. Ninaamini kwa wakati sahihi tutapata mwongozo. Hawa watu wanastahili kitu gani? Mashehe, chifu, wazee, wachungaji wangu hawajawahi kushindwa kuniongoza, Wanababati hawajawahi kushindwa. Mlinilea nikiwa mdogo kabisa kwenye siasa, leo nimepita hizi ngazi kwa ajili yenu. Mimi nikiona mtu anazungumza masuala ya ukatili, moyo wangu unapasuka kwamba ananionaje? Ni kweli ukatili upo na mimi naupinga kwa asilimia 500. Lakini yupi alikuwa mkatili? Aliyekuja mwezi mzima akitafuta roho yangu, mbunge wenu.
Aliyepelekwa polisi akiwa hajaguswa na amekiri na ameonyesha mpaka nani za bangi. Aliyethubutu kutengeneza klipu ya video iliyotembea dunia nzima kwamba Paulina ni mlawiti. Niwaombe kwa wale walionihukumu bila kusikiliza upande wa pili. Tujifunze kutokuhukumu bila kujua upande wa pili. Ukijua upande wa pili utajilaumu. Utasema Mungu, kwa nini nilihukumu mtu? Mimi nilivumilia nikiwapeleka polisi. Je, wewe mtu anakwambia niko hapa mzigo ndio huu, wewe ungekula nyama ya huyo mtu? Mimi nilifanya hivyo kwa sababu nimefunga mikono, ni kiongozi. Tena wakaenda mbali. Wasema wakati wanapangiwa hizo chupa nilikuwa nimewashikia bastola. Baba mchungaji, leo niseme mbele zako, Bwana asipoulinda mji wakeshao wakesha bure. Wanangu hawa asubuhi ndio wananiandaa. Hawajawahi kuona silaha yoyote kwenye pochi yangu. Jeshi la polisi linajua sijawahi kumiliki silaha na siogopi kusema hivi. Maana mimi siuzi dhahabu, sina mgodi na umiliki, na nabeba bastola mtoto wa kike napeleka wapi? Napeleka wapi? Yaani wewe ukijipanga tu kunishambulia ni siku yangu imefika, siku hiyo utaniua. Eti nilishikiwa bastola ndio maana hizo chupa zote zikajipanga kwenye mwili. Wamechunguza familia nzima, hatumiliki silaha. Afu jamani, mnadhani haya ni mepesi watu kuumizwa kiasi hiki kweli? Leo nimeamua kuongea na familia yangu ya Babati. Kuwaambia tembeeni kifua mbele. Wale walikuwa wametumwa kuja kuniangamiza. Mchungaji alinisomea Zaburi ya 125 kanisani kwamba mtego wao umevunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Licha ya kuwepo kwa kile kinachodaiwa kwamba ni tuhuma ama ni comedy, mchezo wa kuigiza dhidi ya Mheshimiwa Paulina Gekul, lakini pamoja na yote hayo na kutaka kuweza kuchukua uamuzi wa kuwashtaki wale waliomtuhumu, nimepata kuzungumza na baadhi ya wapiga kura wake katika jimbo hili la Babati ilhali kuweza kujua je, Paulina Gekul achukue uamuzi wa kuwapeleka mahakamani wale wote waliomtuhumu baada ya vyombo vya sheria kubaini kwamba hakuna ukweli wowote juu ya tuhuma hizi.
Kiukweli haya yaliyokuwepo tuchukulie ni mfumo wa kisiasa uliokuwepo, na kama ni matatizo ya watu ambapo kufanya vitendo na kuadhibiwa ni maadhibio ya kawaida, lakini kwa tuhuma ambapo zilivyokuwa zinaelezwa kwa uzito uliokuwepo ni tofauti. Ndio ninachoweza kukieleza, kwa sababu hili tukio nililifuatilia kwa kina kutoka lilivyokuwa limeanza, na kuna watu baadhi ambapo niliweza kuhojiana nao, hata mbunge mwenyewe niliweza kukaa naye nikahojiana naye, na nilivyoliangalia lina vinasaba vya matengenezo vingine, japo wanaodai kwamba ni waathirika katika hayo matukio wanayodai kwamba walifanyiwa, naweza nikathibitisha ya hayo ambapo wanaosema sijui kuna chupa zilitumika na nini, sio kweli. Kama ni kichapo, ni kichapo cha kawaida pale unapokuwa umefanya kosa, ambapo unapokuwa umekinzana na ofisi ya mtu mwingine.
Wanasema kama kuna chembe chembe za siasa ndani yake, na ndio maana kuna tuhuma kama hizi.
Inawezekana, kwa sababu siku zote mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ndio naweza nikalisema hilo. Na tutambue iwe wewe hata mwandishi wa habari, tunaweza tukatafuta ni wapi pa kutengeneza kitu tukajikuza. Na kimsingi wanaoweza kudhibitisha kitendo cha kufanyiwa mtu ni madaktari. Na sisi tunachojiamini ni kile ambacho kilichothibitishwa na madaktari. Na leo hii mtu akikwambia amevunjwa mkono lazima uone OPP, na hata kama amevunjwa OPP lazima umpeleke kwa daktari kudhibitisha, je, ile OPP ni mkono umevunjika? Na utakapogundua kwamba OPP limewekwa mkono haujavunjika, basi sababu yeye kuvunjwa mkono inabidi uiondoe.
Na je, kuna haja ya watu hao kushtakiwa kama wanavyosema, kwa maana ya kulipiza kisasi au?
Hilo kuna sisi wa Kristo tunasema kisasi ni juu ya Mungu. Kisasi ni juu ya Mungu. Na kwa sababu mbunge wetu ameenda kuingia madhabahuni kutoa sadaka, kuhusu Uislamu au kuhusu Kristo, vyote vinakataza ulipaji wa kisasi. Kitu ambacho tunayosema aliyoyafanya au aliyofanyiwa anamwachia Mungu mwenye uwezo wa kuhukumu, kwa sababu aliyoyaondoa haya ni Mungu mwenyewe, kwa sababu huwa jambo linapochunguzwa mwisho wa siku anayeweza kulitolea hukumu, japo ni mwanadamu analichunguza, lakini nako Mungu yuko katikati kuangalia ni wapi kosa lililofanyika.
Umesema mti mzuri au mti mwema upigwi ndio unaopigwa mawe. Kwani Paulina amefanya mambo gani mazuri hapa katika jimbo?
Labda niseme kitu kimoja, sisi Babati tunaielewa. Tumekaa hapa zaidi ya miaka 30. Ni msikivu na ni mfuatiliaji kwenye kutenda. Unapokuwa kwenye mambo hasa tuzungumzie ya kijamii. Mambo ya kijamii, tunazungumza mambo ya kijamii. Mambo ya kijamii ni yale ambapo yanayohusiana kwa mtu mmoja mmoja. Ana uwezo wa kuacha kazi bila kujali kwamba huyu mtu ana nguvu gani na kuja kusapoti. Ni mtu ambapo tumekuwa tunashirikiana naye kwenye mambo mengi, lakini tukiangalia nako Babati yetu imepanda, miradi ni mikubwa, na siku zote mradi wote uliopo lazima kuna mtu anaosemea, hata kama serikali ipo. Na kitu cha kuweza kukiangalia kama mwandishi habari, angalia kuna mikoa au kuna mikoa, wilaya au vijiji vyenye changamoto na vina viongozi. Leo hii tunaweza tukakaa tu kwa Babati mjini, tunapoona miradi ya maendeleo ikiwa inafika kwetu, hata kama ni rais anatoa pesa, lakini kuna miongoni mwetu ambapo anayejitoa mhanga kwa ajili yetu sisi kutusemea.
Kwa hiyo kuna haja ya mitano tena.
Inawezekana.
Ulikuwa wapi? Na tunamshukuru yeye kutoa ukweli huo, kwa sababu mtu akiwa na kitu ambacho kinamuumiza rohoni, siku akikitoa anapumua. Kwa hiyo hata yeye atapata amani sasa. Na kweli jambo hili amefanya vizuri sana kulieleza, kwa sababu hakufanya kitendo hicho, na wengi tulifahamu wakati ule tulipata ushahidi kwamba halikuwa la ukweli, lakini ilikuwa si rahisi kila mtu kufahamu, lakini leo kila mmoja amejua. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru na amefanya kitu kizuri sana kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu kinapofanyika wale wanaofanya ile shughuli ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza. Kwa hiyo amefanya vizuri sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kutueleza sisi watu wa jimbo hili. Na napenda pia kumshukuru yeye kwa ujasiri aliokuwa nao, kwa sababu hata wakati wa shida hii hakuacha kufanya kazi zake, aliendelea kufanya kazi yake. Kwa hiyo
Unadhani kuna haja sasa ya kuwashtaki waliomtuhumu?
kwangu mimi sidhani, lakini ni uamuzi wake yeye, kwa sababu wakati mwingine jambo likishaenda hivi hata wao watakuwa saizi wanaumia kwamba kumbe wameonekana jambo walilofanya sio la kweli. Kwa hiyo wameshapata adhabu ya kutosha.